La 8 mwaka 2021 ambapo mkuu wa mkoa, ndugu waandishi wa habari mlikuwepo pale kwenye hospitali ya mkoa, alizindua kwa kuchanjwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo tangia tulivyochanja sisi kama mkoa tulizindua tarehe 6. Tangia tulivyochanja mpaka tarehe 8 mwezi wa pili, kiwango cha uchanjaji ni kama inavyoonekana mahali hapa. Kwa hiyo Busokelo, halmashauri ya Busokelo walikuwa wamechanja hapa watu 18,000. Hawa 18,000 ni mchanganyiko, watu wenye magonjwa sugu, wazee zaidi ya miaka 60, alafu na watu wote wenye umri wa miaka 18 kwenda mbele, wenye uhiari, yani waliokubali wao wenyewe kwa kuchanja. Maana mpaka sasa hivi nchi yetu inamchanja mtu baada ya yeye kukubali, si ndio? Kwa hiyo Busokelo walikuwa 18,008. Alafu Chunya walikuwa watu 27 na ngapi na 277 ndio walikuwa wamechanjwa mpaka mwezi wa pili. Alafu Kyela kwa yule ambaye haoni walikuwa watu 17,383. Kyela 17,383. Alafu Mbarali walikuwa watu 32,000, watu 32,307. Alafu kichukua Mbeya jiji hapa tulipo sasa ambako ndo kuna watu wengi walikuwa ni watu 29,433. Halmashauri ya Mbeya ama Mbeya DC walikuwa ni watu 28,666. Alafu Rungwe DC walikuwa ni watu 23,069. Kwa hiyo kwa kila halmashauri kwa mgawanyiko, kwa mfano ambaye umetoka Mbeya City unaweza kuwa umejua kwamba Mbeya City mpaka sasa hivi wamechanjwa watu wangapi chanjo za uviko. Kama umetoka Chunya unaweza kuwa umejua kwamba Chunya mpaka sasa hivi wamechanjwa wangapi chanjo ya uviko. Kama umetoka labda Busokelo utajua kwamba mpaka sasa hivi Busokelo wamechanjwa 18,000. Kama unatoka Kyela wao labda ni KF au Kyela FM na kadhalika, unajua kwamba wamechanjwa watu 17,383. Ambapo maana mpaka jana tumechanja na leo tunachanja, wanaongezeka kila muda. Hivi tunavyoongea watu wanaendelea kuchanjwa. Kwa hiyo mpaka kufikia tarehe 8 mwezi wa pili jumla ya uchanjaji ulikuwa ni kama inavyoonekana. Sawa jamani? Na uchanjaji umeongezeka hivi karibuni. Mwanzoni watu walikuwa wanakimbia chanjo.
Kuhakikisha kwamba kwenye vituo vya kutolea huduma chanjo zinaendelea kutolewa, si ndio? Lakini pia uhamasishwaji kwenye jamii unatolewa. So kwa kukutana na wale viongozi wa kijamii kule weo veo, wanapata nafasi ya kuelimisha jamii, lakini pia na habari kama hizi mkiwa mnapata nafasi mnaziripoti, inakuwa ni vizuri watu wanahamasika, wakija vituoni wakutane na chanjo na wachanje, na chanjo ziweze watu wanaopata huduma waweze kuripotiwa vizuri. So hivyo ni vitu vichache ambavyo sisi kama WaterRead tunasaidiana na mkoa, lakini pia tunatamani tuone vikifanyika kwa ufanisi.
Wengine huenda umepata cheti, si ndio? Lakini kama hujapata cheti, kuna timu ya mkoa hapa pia. Unaweza kauliza utaratibu na kuona namna ambavyo unaweza kupata cheti chako cha nini, cha kielektroniki. Na tunaamini kwamba kadiri watu wengi wanapopata vyeti huko katika jamii, mtu akipata cheti atamwambia mwingine pia, si ndio? Kwa huenda mwingine akahamasika, anasema kwa hiyo ukichanja unaweza kupata cheti pia, si ndio? Watu wengine wakahamasika kufanya nini? Kuweza kuja kuchanja. Kwa hiyo ikiwa hujapata cheti, kuna timu ya mkoa hapa pia unaweza kaongea nao na ukacheki namna ambavyo unapata cheti chako cha kielektroniki.
Kwa niaba ya waandishi wa habari wa mkoa wa Mbeya, sisi kama waandishi wa habari tunashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata. Naamini binafsi yatatusaidia sana sisi kuweza kujenga uelewa, lakini pia na sisi kutoa elimu kwa wananchi ambao wengi wanategemea sana vyombo vya habari. Kwanza huwa wanaamini sana vyombo vya habari mnaposema vinakuwa vinasema ukweli. Sasa kupitia ninyi mafunzo haya mliotupatia siku ya leo tunashukuru sana, na sisi tutakuwa mabalozi kwa ajili ya kwenda kuelimisha ndugu zetu walioko huko katika vituo vyetu mbalimbali vya habari, lakini pia kwa jamii inayotusikiliza. Lakini pia niendelee kusisitiza juu ya umuhimu wa kuchanja. Unajua unaweza ukawa We mwenyewe unafundishwa alafu mwenyewe uchukui hatua. Kama wanahabari tu wa kwanza na sisi kuitikia kutoa elimu kwa wale ambao hatujapata chanjo, basi tukapate chanjo ili tunapozungumzia kitu basi tuwe na ufanisi zaidi. Kwa uchache ni hayo, lakini msichoke kuendelea kutoa elimu hii kwa sababu mabadiliko haya ya chanjo hizi au maradhi yanabadilika mara kwa mara, na tunahitaji kupata elimu hii mara kwa mara ili na sisi tujaribu kuelimisha wenzetu.